Unaweza kusema usiache elimu iende zake, maana huo ndio uzima ama ndo mafanikio yako. Neno la Mungu ama vitabu vya Biblia vinaeleza hivyo kwa kina, na kila Biblia ambayo ukifungua mara nyingi huwa inasema hivyo kwamba elimu ndo kila kitu, elimu ndo msingi, mtoto usimnyime mapigo. Pengine mapigo haya yanatokana na kuwa akitaka elimu, kama anaenda mambo sivyo unampiga. Sasa akiwa masomoni nchini Uturuki, mpenzi wa msanii wa Bongo Flava Rayvanny, Paula Kajala ameamua kutoa povu kwa wale wanaomfuatilia. Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti posti hii na kuandika hivi: usinifuatilie utarukwa na akili, mambo yangu huwa mazito sana. Aliandika hivyo. Sasa Paula ambaye amezama kwenye dimbwi la mahaba na Rayvanny, kumekuwa na habari kede kede kwamba huenda jamaa huyu Rayvanny akawa amerudisha majeshi kwa bibi mama wake. Hapa nikimzungumzia Fahyma ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kiume. Sasa hii post ni kama povu hivi kwamba asiendelee kumfuatilia kwa sababu yeye ana mambo yake ambayo yana msingi anayefuatilia au yanayemweka busy kwenye mambo yake, lakini kubwa kama elimu yake ndio anaona kila kitu. Sasa mimi naitwa Sigifridi Kiawike, nimeamua kufukunyua fukunyua ili kupita katika Instagram na kujua vitu ambavyo vinaendelea huko Instagram, na nikakuta hii tweet. Hakika imenipa mambo mengi na pengine imenifikirisha sana kuhusiana na bifu ambayo linaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, hapa nikimzungumzia Fahyma pamoja na Paula. Lakini wakati mwingine pia Fahyma ishawahi kusema kwamba kama mimi nimeachika na wewe pia utaachika. Sasa sijui kama alikuwa anamwambia Paula ama nani, lakini mwisho wa siku Fahyma alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa Rayvanny pia yuko na mahusiano na Paula. So mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV.